Mwenyekiti wa Bodi ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Dr. Benelith Mahenge amesema India na Tanzania imesaini zaidi ya miradi 730. Amesema katika nchi 10 zinazoongoza kuwekeza Tanzania, India ni mojawapo. Dr. Mahenge amesema hayo katika siku ya Haryana India ambayo imeadhimishwa kwenye viwanja vya maonesho ya Sabasaba na kutaja amani na usalama kuwa chanzo cha mafanikio ya uwekezaji nchini.
Na zaidi. Kwa hiyo India ni wawekezaji wakubwa kwa Tanzania na tungetaka sana waendelee kuwekeza Tanzania. Kwa la kwanza ilikuwa ni hilo kuhusu mahusiano yetu na India. Lakini la pili, tumejaribu kuonyesha kwamba Tanzania ni mahala pazuri pa uwekezaji na tumeelezea sababu ni zipi, kwa sababu katika nchi 10 ambazo zinaongoza kwa uwekezaji Tanzania, India ni mojawapo. Na unafahamu nchi yetu imeshafungua hata route za ndege kwenda India. Kwa hiyo manake ni eneo mojawapo ambapo tunaweza tukapata wawekezaji, kwa sababu hata usafiri tunao wa kwetu wakatoka India wakaja kwetu Tanzania. Kwa hiyo tumeonyesha sasa kwa nini waje kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo tumejaribu kuonyesha sababu. Na sababu ya kwanza ambayo Tanzania tunajivunia ni sababu ya peace and security, usalama, amani iliyopo. Na ndio maana tukatoa na mifano kwamba mahala pengine kunapokuwa na mabadiliko ya uongozi huwa kunakuwa na myumbo yumbo wa amani, lakini Tanzania tumeweza kufanikiwa kurithishana uongozi kwa amani na utulivu. Lakini la pili, tumeonyesha kwamba Tanzania imejiandaa kupokea wawekezaji kwa kuangalia miundombinu. Na katika maeneo ambayo ni muhimu sana kwenye miundombinu kwa Tanzania sasa hivi ni uwezo wa uwepo wa umeme. Na hili linatokana na mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao litatoa megawati 2115. Kwa hiyo there is no question kuhusu uwepo wa umeme mahala popote Tanzania. Na hivi tunavyoongea, kwa takwimu zangu nadhani tumebakiza vijiji vichache sana Tanzania. Zaidi ya vijiji 11,000 vyote vina umeme. Kwa hiyo anaweza akaenda mahala popote akawekeza, mkoa wowote akawekeza, kwa sababu barabara zipo, umeme upo. Lakini tumeonyesha vile vile miundombinu muhimu ambayo sasa hivi unakamilika wa SGR, na kwamba tayari treni imeanza kuoperate kati ya Morogoro na Dar es Salaam, na hivi karibuni watazindua Morogoro na Dodoma kama makao makuu. Kwa hiyo tumeonyesha kama tupo tayari kwa upande wa miundombinu iliyopo. Lakini nimejaribu vile vile kuonyesha kwamba zile fursa za uwekezaji zipo. Ukienda kwenye kilimo, ukienda kwenye uzalishaji kwa maana viwanda, ukienda kwenye maeneo yote fursa zipo, na sisi kama TIC kazi yetu ni kupromote uwekezaji, kuwapokea wawekezaji, kuwasimamia na kuona kwamba wanaweza kupata vitu vyote vinavyotakiwa. Lakini muhimu sana tumeonyesha yale mageuzi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika awamu ya 6. Na moja ya mambo muhimu aliyofanya ni kutengeneza sheria mpya, kupitisha sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambayo imeondoa vikwazo vingi vya kuhudumia wawekezaji.
Kamishna wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA, Dr. Baghayo Saqware amewataka wawekezaji kutoka nchini India kufanya uwekezaji kwenye maeneo ya bima mtawanyo za kilimo na afya, huku mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade Latifa Hamisi akiwataka Watanzania kutumia fursa za ujio wa wafanyabiashara 40 kutoka nchini India katika kuwauzia bidhaa zetu na kuhakikisha wanatumia fursa hizo ipasavyo.
Kuja na rai kwa wawekezaji kutoka India waangalie wafanye uwekezaji kwenye maeneo ya bima mtawanyo au reinsurance space, lakini kwenye bima za kilimo, lakini kwenye bima za afya, kwa sababu serikali yetu kupitia uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais tunategemea kuona Watanzania wakiwa na afya. Bima afya kwa wote, sheria ya bima afya kwa wote imepitishwa. Kwa hiyo inahitaji makampuni mengi yenye uzoefu tofauti tofauti kuja kufanya biashara hapa nchini. Tunawakaribisha wote na tunaona maonyesho haya. Tumetoa leo mada kuhusu fursa zilizopo kwenye sekta ya bima nchini.
Watanzania na waomba watumie fursa hii siku hii ya leo, na hawa delegation ya wafanyabiashara kutoka jimbo la Haryana wapo hapa kuhakikisha fursa walizokuja nazo tunazibakisha hapa hapa nchini, ama tunakwenda kwenye win-win. Na sisi ndo lengo letu kwamba ni win-win. Wasije wao tu wakataka kutuuzia, lakini na sisi tuwauzie kile tulichokuwa nacho, Aidha tuchukue teknolojia zao ambazo wao wanazo wameleta, tuweze kushirikiana nao kwa upande huo. Kwa hiyo hizi ni siku ambazo zimeleta tija sana kwa Watanzania na tunaendelea kuzifuatilia kuhakikisha hizi tija. Kwa hiyo mazungumzo yetu baina ya sisi na hawa jimbo la Haryana, wataalamu na wafanyabiashara waliokuja, hayatoishia hapa. Tutaendelea kufuatilia. Kama mlivyosikia kuna makubaliano mbalimbali tumesha sign baina ya sisi TIC, lakini katika kuwaendeleza na kuhakikisha Watanzania wanatumia ipasavyo hizi fursa za hizi nchi ambazo zimekuja, hasa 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 siku ya leo katika hili jimbo la Haryana. Ujumbe huu ni mkubwa sana, wafanyabiashara zaidi ya 40 hao wamekuja, wamekwenda kutembelea maeneo kama nilivyowasikia, wameenda kutembelea Kwala Industries huko maeneo ya viwanda ya uwekezaji. Kwa hiyo wenzetu wana nia, na hili ni jimbo la serikali kubwa sana, na hii delegation imeletwa na serikali. Kwa hiyo huu ujumbe una wafanyakazi na wasimamizi wakubwa wakubwa katika idara muhimu za serikali, kwa sababu wenzetu wana nia.
Mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.